Mimi najua Wakenya wanafinywa sana, na hata nimekuwa nikiambia wenzangu kwamba vijana wameumia.
Now guys, unaona William Ruto akibakia peke yake. Musalia Mudavadi, the prime minister, anajaribu kuexit serikali ya William Ruto because now Mudavadi asha realize even hiyo position ya prime minister yake haifunction saa hii, haina maana zaidi, haina maana saa hii venye tunazungumza, because now wakati ambapo William Ruto alikuwa na impeach Rigathi Gachagua, mtu na ambaye alikuwa anafaa kuchukua hiyo position ya deputy president ilikuwa ni Musalia Mudavadi. And ukiangalia vizuri William Ruto ni number one, number two alikuwa Rigathi Gachagua, number three Mudavadi. And wakati Rigathi Gachagua alikuwa impeached, Professor Kithure Kindiki akawekwa pale ndani. Mudavadi akaanza kurealize ya kwamba William Ruto is a betrayer. And kufikia saizi guys, Mudavadi asha realize kuna mambo mengi yamekuwa restricted. Ukiangalia saizi Mudavadi hajakuwa akitembea na William Samoei Arap Ruto. Saizi anatumwa tu nje, anatumwa nje ya nchi. Unaona watu wangu. So Mudavadi asha realize the only thing inaenda kufanya ni ku make sure ku exit hii government ya William Ruto because William Ruto anaenda kuangua kura 2027. And that's the reason why they decided to join William Ruto wakati ambapo Raila Odinga wali realize Raila Odinga hawezi win election. Unaona watu wangu, and now Mudavadi asha realize pia William Ruto anaenda kuanguka, so ameamua kuexit hii serikali ya William Samoei Arap Ruto. Unaona watu wangu, so guys, kabla tusikize guys, ensure umelike video na nasema asanteni sana kwa hiyo like yako, na endelea kusubscribe ili pia uendelee kugroisha hii channel. Nyinyi ni watu wa nguvu. So guys, kumbuka wakati ambapo William Ruto alikuwa anafanya negotiation na kina Wetangula, Mudavadi aliamua ku merge his party, NC party, to William Samoei Arap Ruto kwa UDA party, and that's why Wetangula alikatalia party yake akakataa kumerge and because wakati ambapo atakuwa anataka kuexit anaweza exit because ako na party yake. Saizi Mudavadi ndio ana exit, hana party, na saizi akicreate party hakuna mtu atataka kujoin. Unaona watu wangu, ANC party ilishaenda na akaamua kuuzia William Ruto 100,000 kuuza logo na hiyo jina NC party. Unaona watu wangu, so now kuna huyu PA wa Mudavadi. Mudavadi amejaribu kumtumia ili kudeliver information to the president kwamba umenyang'anya huyu jamaa mamlaka yote. Saizi kuna vitu mingi ambazo huyu Mudavadi ashiriki za Rais William Samoei Arap Ruto. Kuna events huyu jamaa ingii saizi. Unaona watu wangu, hiyo cheo yake imekuwa ndogo ndogo tena zaidi, and huyu jamaa anaenda kufikishwa number 5. So ameamua kuna uwezekano ya kutaka kuexit. So ameamua it's either I exit ama William Ruto afanye nini, ampatie hiyo position ya 2027 kama running mate wake. Unaona watu wangu, sikiza.
Luhyas have always voted against government. They are still looking for that leader. Na mwisho bakule kubolere efwe kama Baluhya kuitokuwa candidate, any coalition that does not give us number one or number two in that coalition, we are not boarding. Any coalition, afadhali tuhesabiwe Waluhya, tukuwe na presidential candidate, tuhesabu Waluhya ni wangapi, lakini hatutaenda kwa any coalition where we are being told we are number three. Hii ya Ruto hatuko, kwa sababu hata hatuko number three. Musalia vitu yenye alipromisiwa zote amenyang'anywa. Alikuanga kwa presidency, ulikuanga president, deputy president, prime cabinet secretary, wakang'oa, akabaki president, deputy, Musalia akawekwa chini ya Kosgei. Ikakuja state corporations ambazo zilikuwa zimewekwa, state corporations were there, wakatoa kwa hiyo ofisi ya Musalia zikatupwa nje. Government Delivery Service where I've been a director, yote ilikuwa chini ya Musalia, ikatolewa kwa executive order number 2, ikang'olewa. Musalia ameachwa na ile shell inaitwa Foreign Affairs, anakaa huko peke yake. Musalia acted for so many days as a prime cabinet secretary. In the end, when Ruto was bringing back his cabinet, wakati alikuwa amedissolve cabinet, akarudisha Musalia peke yake kwa 30%. Luhyas have always voted against government. They are still looking for that leader. Na mwisho bakule kubolere efwe kama Baluhya kuitokuwa candidate, any coalition that does not give us number one or number two in that coalition, we are not boarding. Any coalition, afadhali tuhesabiwe Waluhya, tukuwe na presidential candidate, tuhesabu Waluhya ni wangapi, lakini hatutaenda kwa any coalition where we are being told we are number three. Hii ya Ruto hatuko, kwa sababu hata hatuko.
Unaona watu wangu, na ndio ama jamaa umefungua macho sasa. Ushajua kwamba William Ruto ni betrayer, William Ruto ni mtu kigeugeu, William Ruto anaweza convince fanya hivi baadaye akuruke. Unaona watu wangu, na usahau ya kwamba huyu Musalia Mudavadi ndo alikuwa kipaumbele ya wakati kuexit Raila Amolo Odinga kama opposition team. Unaona watu wangu, akaamua kujoin William Ruto huko akiconvince Waluhya kwamba William Ruto atachange kila kitu, gharama maisha itarudi chini, vijana watapata kazi, na hapo hapo akaamua ku convince Waluhya and watu wa Bungoma wakaamua kuvotia William Ruto. Hii ndio statement ya Mudavadi, sikia.
Lakini nataka niwaambie 2022 mimi nalenga rais wa Jamhuri ya Kenya. Tumeelewana? Muhuri hawa wengine wakisema hiyo ni porojo yao. Mimi nimemwambia lengo langu. Mimi nataka niwaambie, nimekuwa nikizungumza kuhusu uchumi kwa sababu mimi najua uchumi ndio unatufinya. Nimesema mambo ya madeni katika Kenya itatuumiza, wakafikiri ni mchezo. Sasa tumepatikana kwa madeni mazito mazito. Nimezungumza kwa mambo ya ufisadi, nikasema hata juzi kwamba wapelelezi wale wanafata dawa za KEMSA wafanye uchunguzi wa kutosha, kwa sababu hatutaki kesi iende kotini na ipotee kwa sababu ya ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Mumeona hata DPP amerudisha file kwa EACC, anasema he wants proper evidence. Tunaelewana mambo kama hayo? Sisi hapa katika Kenya, mimi najua Wakenya wanafinywa sana na mambo ya ushuru. Wafanyabiashara wengi wamefinywa, biashara haiendi vizuri. Ni lazima tuangalie ushuru upya. Vijana hawana kazi. Na mimi nataka niwakumbushe, haya madeni ni mazito. Hata nimekuwa nikiambia wenzangu kwamba vijana wameumia. Hata ukitaka kutuma M-Pesa kidogo kwa kijana, anakuambia ngoja nikupatie namba ingine, kwa sababu watu wamemeza hiyo. Tunaelewana hiyo? Kwa hivyo ni lazima tulenge tu uchumi, na ndio kwa sababu ishara ama slogan mpya ya ANC ni uchumi bora. Tukisema ANC tunasema uchumi bora. Hiyo ndio lengo letu. Tutatembea pamoja ama mtatembea peke yenu? Na mnataka nitembee peke yangu ama tutembee pamoja?